Barabara kabisa, moja kwa moja kutoka United States Marekani. Hapana, sio hivyo. Sasa leo naripoti kutokea hapa makao makuu ya Young Africans Jangwani, Dar es Salaam, na atakayeripoti kutokea Marekani ni mwenezi Jimmy Kindoki. Kipi ambacho kinakwenda kutokea? Kipi ambacho kinakwenda kujiri? Ni safari gani ama ni kipi kinachompeleka Jimmy Kindoki Marekani? Karibu kuanzia sasa mpaka tamati tutakapotamatisha hapo kwenye mahojiano haya. Habari za wakati huu mwenezi?
Bwana Abdulaziz, umetisha sana ndugu yangu, umefanya kazi kubwa leo. Ukasema hapana, mwenezi hawezi kuondoka kimya kimya, lazima wananchi wapate taarifa, lazima tuwaage.
Bila kutuaga.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa kuweza kufanya mahojiano na wewe.
Okay, karibu sana na ofisi imebariki Jimmy Kindoki kuelekea nchini Marekani. Tuambie unakwenda kufanya nini kwa ajili ya Young Africans kule Marekani?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata hii nafasi ya kwenda kuiwakilisha klabu kule nchini Marekani kama ambavyo umesema, lakini kipekee ni mshukuru Rais wa Yanga, nimshukuru makamu wa rais, niwashukuru viongozi wangu wa kamati ya utendaji, wafanyakazi wenzangu. Kwa kweli ni safari ambayo ina baraka kubwa sana kutoka kwa viongozi wangu, na kikubwa ni kwa sababu sasa hivi unafahamu klabu yetu ipo katika mchakato wa kuhakikisha kwamba tunavuna wanachama kwa kutumia njia zote, na Marekani ni nchi ambayo kwanza ni nchi kubwa kwa sababu ni nchi ndogo ndogo ambazo ziliunganika kwa pamoja na kutengeneza nchi moja. Kwa hiyo ni nchi ambayo ina population kubwa, na ukifuatilia takwimu zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya watu wanaoishi Marekani ambao wanatoka kwenye nchi za Afrika, wanatoka Nigeria, lakini na sisi pia Watanzania wapo wengi kule. Na Watanzania wengi kule waliokuwepo ni Yanga Afrika. Tumefanya research na kugundua kwamba wanayanga wenzetu wanapata wana kiu ya kuweza kuwa wanachama. Ndio maana klabu ikaona basi iwafikie kwa kuweza kumtuma afisa mmoja ili aweze kwenda kushughulika na shughuli mbalimbali zinazohusisha idara ya wanachama na hamasa kuelekea kwenye klabu yetu. Na wewe unafahamu USA ni maandishi matatu, GSM ni maandishi matatu, vitu vimegongana.
Vitu vimegongana. Okay, sawa. Na hawa wanachama ambao wako Marekani, bila shaka unawapelekea jambo, unawapelekea ujumbe kutoka kwa uongozi wa Young Africans, lakini na sina shaka utakuwa na zawadi ya kufikisha kule,
Ni kweli kama unavyofahamu kwamba nilivyokueleza, wapo wanachama wengi kule ambao walikuwa wanahitaji huduma hii ya kujiandikisha na kupewa kadi zao. Sasa utaratibu wa Watanzania wanaoishi nje ya nchi ni kwamba wanapotimia idadi ya wanachama 20, maanake tunawatemu kama tawi. Kwa hiyo tuna matawi mengi kutoka kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuanza tunakwenda kufanya uzinduzi wa tawi la Yanga Afrika, United States of America. Umeelewa eh? Kwa huu uzinduzi unaambatana na cheti, na ndio maana unaona kimekwisha andaliwa cheti chao.
cheti cha ithibati
Ithibati ambacho kimesainiwa na rais wetu wa Yanga pamoja na mtendaji wetu mkuu Mr. Andre Mtine. Kwa hiyo wanayanga wanaoishi Marekani walifuata taratibu za kujiandikisha na kuwa wanachama, wakatimia ile idadi ambayo katiba inaitambua. Sasa cheti ya Yanga inakwenda kuwarasimisha rasmi na kuwatambua rasmi kwamba tutakuwa na tawi litakalofanya shughuli za Yanga pale nchini Marekani. Na mimi ndio nawapelekea cheti chao na watafanya uzinduzi. Lakini ukiacha hilo tu, na kwa nchi nyingine ambazo pia zimejiandaa kwa kuweza kufanyiwa tukio kama hili, na wenyewe tunawakaribisha. Nimeona China tayari wamekwisha anza kujiandikisha, hivi mwezi ujao kuna safari tena nyingine ya kwenda China kuzindua. Kwa hiyo sasa hivi ile chaka tu chaka ambayo tulikuwa tunaifanya hapa Tanzania ndio tunaenda kwa nchi sasa hivi, tunaenda chaka tu chaka kwenye nchi kwa nchi, na Marekani ndio nchi ya kwanza tunakwenda kuizindua.
kwa nchi kwa nchi. Fikisha salamu zetu kwa Joe Biden, mwambie Joe Biden ipo klabu ya wananchi inakutambua pia wewe kama mwananchi.
Yes, kwa hiyo tunakwenda kule, na nimepata taarifa nyingi kwamba wapo wasanii wengi kutoka Marekani ambao wengine waliwahi kuvuma zamani, wanaipenda hii klabu ya Yanga, wamefuatilia historia, wanafahamu historia ya Afrika jinsi ilivyofanyika, wameona klabu Yanga namna ambavyo ilishiriki kwenye harakati za ukombozi wa nchi nyingi za Kiafrika, na wao kule Wamarekani weusi historia yao inaonyesha walitokea huku. Kwa hiyo wamevutiwa kujiunga na klabu yetu. Kwa hiyo tunapoenda sasa tutakwenda kutengeneza tawi lingine la wasanii wa Marekani wanaoipenda Yanga, tunakwenda kuanzishia tawi lao. Kwa hiyo tunaweza tukaa kwenye nchi moja tukawa na matawi tofauti tofauti kulingana na aina ya watu ambao tunakutana nao.
Sawa. Tumalizie hapa. Wananchi, mashabiki wa Young Africans wa Marekani watarajie nini? Lakini pia mashabiki na wananchi wa hapa nyumbani Tanzania watarajie nini kwenye safari hii ya Jimmy Kindoki to America?
Cha kwanza tunakwenda kuvuna wanachama, na hiyo ndiyo sasa hivi klabu imewekeza nguvu huko kuhakikisha kwamba tunatunisha ule mfuko wetu wa kiuchumi ili tuweze kuendeleza klabu yetu, lakini tuweze kufanya shughuli mbalimbali za klabu. Lazima klabu iwe na fedha, na hizi fedha sasa hivi zinatokana na mfuko wa wanachama ambao watu wamekuwa wakijiunga. Kwa hiyo watu wategemee na kwenda kuvuna wanachama wengi. Hii haijawahi kutokea katika historia ya mpira wa miguu wa Tanzania, klabu kutoka Tanzania kufungua matawi kwenye nchi za watu huko, lakini ukiacha tu kufungua na kutuma maafisa kwenda nchi za mbali.
Tena za mbali.
Kwa hiyo Watanzania wategemee, lakini hii inaonyesha ni namna gani ambavyo klabu yetu inapendwa, ilivyotanuka na inavyokubalika kwenye nchi mbalimbali, na Watanzania wamekuwa wakiifuatilia. Kwa hiyo wategemee makubwa, sitawaangusha na nitakuwa nikiwahabarisha kila kinachoendelea.
Hilo sasa, hilo.
Na mimi niseme tu, kama nitakuwa Marekani ikatokea kuna wanayanga wapo Kanada, maana Kanada na Marekani ni karibu, ikitokea wapo huko na wamekwisha timia idadi ambayo nilisema ya wanachama 20, basi tunawasajili. Mimi natoka Marekani naunganisha kwenda Kanada. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo hii ni fursa, wanayanga wanaoishi nchi za nje waitumie fursa hii ya mwenezi kuja kufanya shughuli mbalimbali za klabu huko, wasije wakaacha hii fursa, kwa sababu inaweza isijirudie kwa Marekani ikajirudia kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo niwaambie tu wanayanga wenzangu, hii ni fursa. Na safari yangu, unajua watu wakienda Marekani wengi wanaenda wanapiga picha wiki moja wanaondoka. Mimi safari yangu naenda kufanya kazi ya uenezi. Kwa hiyo nitakuwepo kule kwa muda mrefu. Marekani ni nchi kubwa na majimbo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hayo majimbo pia nitafika mwenezi kwenda kuzungumza na kueneza neno la Yanga. Tujue klabu yetu ilitoka wapi, iko wapi, na matarajio ya rais wetu wa Yanga anataka kuipeleka klabu wapi. Kwa hiyo safari yangu itaanza saa 5 leo usiku, nitatua saa 1 pale Ufaransa.
Okay. Unatua kwa Kylian Mbappe. Mbappe ameondoka sasa hivi pale Ufaransa. Bila shaka utatua kwa baadhi ya ndugu zangu kina Hakimi.
Wakina Benzema, yes, ndio wako nyumbani saa hizi, yes. Kwa hiyo nitatua pale Ufaransa, nitaangalia kama kuna Watanzania, nitazungumza nao mawili matatu, wakati huo naunga ndege na kwenda kushuka ndani ya jiji la New York.
Hakimi ndugu yetu bwana.
New York ndo jiji ambalo linaongoza kwa kuwa na wasanii wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo naamini au wasanii wenu mnaowasema nitakutana nao, nitazungumza nao na nitawapa nitawaenezea habari mbalimbali za Yanga ili na wao waweze kushawishika na kuvutika, ili tuweze kuwaingiza kwenye.
Yanga.
Nataka nikirudi nihakikishe pale Marekani kwenye kila jimbo nimeacha matawi ya kimkakati, yani tawi la Yanga la wasanii wa Marekani tu, tawi la Yanga la Watanzania wanaoishi Marekani tu, tawi la Yanga la viongozi wanaoongoza Marekani tu, ndio wao kina Biden. Biden ni mwananchi, huwezi jua, you never know mwenezi. Nikaenda nikakutana na Biden, umeelewa eh?
Biden ni mwananchi.
Tukamsajili. Hii haijawahi kutokea katika historia ya mpira wa miguu wa Tanzania.
Joe Biden.
Joe Biden anakwenda kuwa,
Donald Trump mnamuweka, unamsajili, tunawaunganisha.
yani wale wanaweza kawa wana compete kwenye siasa, lakini ukiwaleta kwenye mpira Yanga wote ni Yanga Afrika.
Timu ya mpira wote ni wananchi. Okay.
Historia zao pia zinaeleza.
Bwana, mimi nikutakie safari njema mwananchi. Bila shaka mwananchi ambaye unatazama hapa na wewe unabariki safari ya Jimmy Kindoki mwenezi wa Young Africans kwenda Marekani kwa ajili ya kueneza neno la Yanga, lakini kwenda kueneza ujumbe kutoka kwa ofisi ya Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, ambaye yupo na vision na mission kubwa ya klabu hii inayoitwa Young Africans. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron, nikiambatana na mwenezi Jimmy Kindoki. Tunakutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa Yanga TV. Usisahau kusubscribe kwa kuwa utakuwa mwananchi ambaye unakuwa wa kwanza kupata habari za klabu hii. Endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine. Bye bye.